Harmonize nakumbuka ilikuwa Tabata shule kwenye kanivo yake. Ndio siku ambayo nilikutana naye. Yeye akaniita. Si unajua alivyoniita sikutaka kumpinga wala nini. Direct nikaenda nikamsikiliza. Lakini kwenye kumsikiliza ongea ongea zake ni mtu ambaye kama alikuwa yani ananihitaji. Nilimgomea kumpa namba yangu. Nilimgomea kumpa namba yangu.
PTV Tanzania, PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, kwenye PTV Tanzania leo ni siku nyingine ambayo tunaye binti yetu kama mnavyomuona hapa. Binti kapendeza kweli kweli, na leo kapiga kofia moja kali sana, tuweze kuzungumza naye. E bwana mrembo, mambo vipi?
Poa poa.
Shwari?
Shwari kabisa, sijui wewe.
E bwana, salama kabisa. Habari za maisha?
Mungu anasaidia.
Naona upo.
Mi nipo tena niko poa sana.
Unaonekana tu.
Nashukuru Mungu.
Pendeza.
Asante.
E bwana, kwanza vipi? Konde Boy, Konde Boy, jeshi hajambo?
Unajua wengine hatushobokei mastar, yani hatushobokei majina ya watu. Kwa sababu sio kila star yani sio kila star ana kitu cha kumfuata kumshobokea. Unajua kila mtu ana kitu chake anachokipenda, iwe kwa mwanaume iwe kwa mwanamke. So mi kwa Harmonize sijaona, kila siku nitasema kabisa sijaona. Japo niliongea kwanza nikaona watu wengi wanatukana mitandaoni, mambo mengi yakawa mengi, wengine oh sijui nini, lakini ukweli ni kwamba ni kitu ambacho simpendi na sitokuja kumpenda, yani simpendi na sitakagi kumuongelea. Harmonize nakumbuka ilikuwa Tabata shule kwenye kanivo yake, ndio siku ambayo nilikutana naye na ilikuwa kama shabiki tu, unajua wengine tunapenda kupari nini, so ilikuwa ni hivyo. Kuna wasanii ambao walikuwa wanakuja na wakubali, so kwa hiyo nikaamua kwenda pale kwa fani na washikaji zangu nini. Kwa hiyo tulipofika pale, yeye ndo alikuwa na wapo kwenye backstage. Kwa hiyo sisi tuko na wanangu tunapata pata vinywaji, akaniomba, yeye akaniita. Si unajua alivyoniita sikutaka kumpinga wala nini. Direct nikaenda nikamsikiliza, lakini kwenye kumsikiliza ongea ongea zake ni mtu ambaye kama alikuwa yani ananihitaji. Instagram unatumia jina gani? Nikamtajia hivyo. Sasa ni mtu ambaye akanisumbua sana Insta message nyingi nini hivyo, lakini kwenye namba kusemeza ukweli na naongea ule wa haki, nilimgomea kumpa namba yangu.
Harmonize.
Harmonize. Umeona? Kwa sababu ni mtu ambaye hana zile sifa za mwanaume ambaye mimi namhitaji. Kwa hiyo alivyokuwa anaforce sana kuniomba namba, sikumpa, ila nilimtajia jina langu la Instagram ndo ambalo ananisumbua na SMS zake ninazo kwenye simu yangu. Kwamba oh naomba sijui hivi, naomba hivi, mara akudanganya, si unajua mwingine anakudanganya, mimi nataka nikufanye uwe star mkubwa, nataka nikufanye uwe sijui hivi hivi. Sasa ni mtu ambaye kama ameshatembea huko na kina Kajala, sijui kina nani, kina nani, wote anawaona kama unaona kabisa anawachezea. Wengine wana hela, wanakuja wazungu, mimi ni nani mpaka nimkubali mtu kama yule? Kwa hiyo ni mtu ambaye labda anataka kuniharibia tu maisha yangu. Hata anipa ustar, alafu ustar kishanipa, sina pesa, sina nini, sina nini, inakuwaje? Sababu mimi saizi natafuta pesa. So kwa hiyo akinipa jina, jina haliwezi kukamilika bila ya hela. Jina linataka uli afford wa kila kitu. So unakuwa na jina afu unatembea kwa miguu. Umeona? Kwa hiyo tupo katika kupambana. Mimi si babaiki na yeye. Na mpaka leo nasema hapa, aache kunisumbua DM zangu. Alafu awaambie pia oh, Konde Gang FC sijui kuna mmoja nimeona anasema kwamba mimi nimemfuata DM, nimemuomba kazi. Sina mtu wa Konde Gang nilomuomba kazi na sina muda wa kumuomba mtu kazi. Mimi napambana mimi kama mimi na biashara zangu mwenyewe nazihandle, mimi nafanya mambo za online na posti vitu vyangu, biashara zangu. So siwezi nikakaa nikaenda kumuomba mtu kazi. Nitaomba kazi ila sio kuomba, kwa sababu wao hawana sehemu, hawana ofisi ya kuniajiri. Au wao wana ofisi? Wewe nikuulize mtangazaji.
Konde Gang?
Au nikafagie ndani kwa Harmonize. Labda ndo kazi niombe hiyo. Lakini mimi sina kazi ya kuwaomba. Sijaona.
Labda dalili gani ama ishara gani ambayo ulionyesha pale baada ya kuitwa na Harmonize?
Dalili kwa muda ule nilionyesha respect kwa sababu kaniita. Kwa hiyo kwa muda ule nilimuonyesha heshima. Yes, umeniita, nikaenda nikamsikiliza. Mimi ni mtu wa mikazo unajua. Nikamwambia unasemaje brother? Oh, kuna Vixen tunamhitaji, sijui kuna ngoma tunataka kuachia hivi na hivi. Unajua wana tabia ya kupanga mingi kwa sababu wale ni mambo ya shoot nyingi shoot. Nikamwambia mi bro vitu hivyo Hapana. Kwamba kwa mambo ya vixen sijui nini, mimi hivyo vitu hapana. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama alikuwa ananiambia basi ni naomba unitajie Instagram yako, ni mtu ambaye alijitia kuonyesha ukarimu fulani kwa muda ule, lakini baadaye nilipompa Insta yangu, ni kweli nilimfollow. Baada ya kumfollow nikaona sasa kuna vitu anavileta sivyo, messages zinakuwa nyingi, oh sijui nilivyokuona, sijui nini, kala yako inapendeza, sijui kwenye video zetu, sijui nini nini. So nikamwambia brother, mimi sio wa kihivyo. Mimi siko hivyo unavyochukulia wewe kwamba kila mwanamke kukutana naye ya siko hivyo.
Kwa nini ulikataa kumpa namba Harmonize? Hukuweza kabisa kumpa namba Harmonize. Tatizo ni nini?
Simpendi. Ya ningempenda ningempa namba. Kwa sababu kama pale ni mimi mwanamke, kwa hiyo unaponiita kama nimekuelewa, ikiwa sasa hivi mawasiliano yamerahisishwa simu. Kwa hiyo kama nimekuelewa naweza nikakupa namba, ila hakunivutia. Na sikuwa na yani hata ile emotion kwamba yani ya kushtuka. Si unajua kuna mtu mwingine anaweza kukuita unashtuka. Lakini mimi sikushtuka. Kawaida.
Ulivyoitwa na Harmonize.
Yes, ashtui. Ashtui. Ashtui na yani ashukuru Mungu pia yule nani cameraman wake anajitahidi sana kumsoftisha kwenye picha. Lakini live ni yuko yani tofauti na alivyo kwenye zile. Yuko loko sana.
Harmonize.
Harmonize. Yani hata boyfriend wangu amfikia hata kidogo.
We.
Kabisa.
Ati?
Ndio nasema hivyo. Amfikia hata kidogo, yuko loko, haeleweki. Yani Harmonize ni mtu ambaye tuseme jina linambeba.
Kicha konde.
Kicha konde, ila ajitahidi sana kubeba hivyo vyuma kwa sababu mtu ambaye yani
Mbona kuna wadada wengine ambao wanampapalikia Harmonize?
Ndio maana nikakwambiaje kila mtu ana mtu wake. Kwa hiyo labda yeye kuna wengine wanashtuka, na ndio maana hata yeye anahangaika sana kukuomba omba msamaha. Pia nahisi hata huyo anayemwomba msamaha hamshtui. Ndio maana unajua kama mtu akushtui unachukulia kawaida easy.
Labda hadi tunapozungumza hapa ni DM ngapi ambazo umezipokea kutoka kwa Harmonize? Yaani Harmonize amekudm mara ngapi kwenye inbox yako?
Kwenye DM kwanza kabisa mwanzo wakati tunawasiliana kama SMS 7 na nilimjibu 2. After hapo akawaga anatuma kama SMS kama 20 30 hivi. Zote sikumjibu. Na mpaka leo sikumjibu. Na ndo nikamunfollow. Yeah.
Kwa nini unakaa muda mrefu bila kumjibu Harmonize?
Harmonize ni nani? Mpaka ajibiwe faster nani? Mimi Hawa brand, si ndio? Hawa brand one. Mimi nishajitengenezea brand yangu, si ndio? Ninajitafutia brand yangu, napambania maisha yangu. Yeye kashatengeneza maisha yake. Ehe. So yeye kama yeye apambane yeye. Mimi kama mimi nitafika vile level yangu. Siwezi kufikishwa na Harmonize hata siku moja. Hana cha kunifikisha. Kama mzazi wangu aliweza kunitoa sehemu fulani mpaka hapa nilipofika, mpaka saa hizi napambana mimi mwenyewe. So siwezi nikakaa eti kisa Harmonize katuma SMS basi nilipuke moyo wangu. Harmonize, who is Harmonize? Yaani Harmonize mimi kwangu mtu wa kawaida brother sana.
Hebu tufafanulie kidogo, labda siku ya kwanza kabisa ambayo mwanamuziki Harmonize alikutumia message, ulihisi kitu gani ama ulipokeaje?
Kwa siku ya kwanza mtu yoyote anapopokea message ya mtu ambaye star, unaweza kusema labda kuna business issue. Unajua kila mtu saizi mjini anapambania pesa. Kwa hiyo nikahisi labda ni issue nyingine tofauti na ile alonieleza baada ya kukutana, kwa sababu aliniambia mambo ya Vixen, mambo ya Vixen sina, sipendi, yani si vitu ambavyo siwezi. Labda angeniambia issue zingine. Lakini Vixen sijui mtu akushike wapi, akushike wapi. Mimi mwili wangu akushikwa na mtu wangu, sio mtu mwingine. Umeona? Basi baada ya pale kuniambia vile, hasa baada ya kuiona message yake nikajua labda analeta mambo mengine. Umeona? Kwa sababu sisi ni watu ambao bado tunapambana kutafuta. Umeona? Kwa hiyo kama issue ya Vixen siwezi, labda kuna issue nyingine tofauti na ile. Nikajua ni hivyo. Kwa hiyo nilivyo alivyonijua, maana yake yule mambo yake ni war up. War up nigga, sijui nini nini nini, kama anajifanya kama Marekani fulani hivi. Si unajua Marekani weusi. Kwa hiyo zile Marekani weusi chatting zake ndo anachati hivyo yeye. Nikamwambia ya niambie brother, umeona? Maneno yakawa mengi ndo akaja akaingiza. Siwezi nikaelezea sana kwa sababu yani nishakwambia mimi bwana mtangazaji, mimi sipendi kumzungumzia huyo mtu. Sipendi. Afu watu wanaweza kujua labda nataka kiki. Si unajua? Mtu anaweza kujua huyu dada vipi anataka kiki. Lakini ni kweli kanitafuta na sitaki usumbufu na yeye. Kwa sababu mimi nina boyfriend wangu anaweza akakuta message zake. Umeona? Japo na zingine unakuta labda anatuma ambazo hazieleweki kwa sababu yule anatuma vitu havieleweki.
Umeona? Yaani havieleweki. Vingine ni yani unaweza kusema, "Hey, huyu kaka vipi?" Si unajua vya kushtua. Umeona? Maneno sio. Kwa hiyo mtu anaweza akakuta kwa mara ya kwanza kama ni boyfriend wako anaweza akajua labda mna date, kumbe hapana.
Umejiuliza kitu gani ambacho Harmonize anang'ang'ania kwako?
Wewe unajiuliza mpaka saizi kwa nini kwa Kajala anapang'ang'ania? Natural colors.
We.
Yes. Naturals kwa sababu Kajala ni black. Mi black. Kwa hiyo labda ni vitu hivyo kwa sababu yeye unajua alishawahi kutembea na wazungu, huko kwa wazungu labda kaona hakuna namna. Kwa hiyo kaja huku kwingine. Si unaona kama anapomng'ang'ania Kajala kuna kitu kakiona. Yeah. Pengine pia na kwangu kuna kitu kingine kakiona. Tofauti na hicho nachokizungumza mimi.
Harmonize kaona macho
Yeah, pengine macho. Kwa sababu hata kwenye mambo ya dini wanaandika kati ya wanawake wazuri wa peponi.
yamemvutia,
Basi wanawake wa peponi wana macho makubwa ya duara. Mashallah, na hayo Mungu kanipa. Umeona? Labda na mimi pia kaniona, si unajua macho nayo ni kivutio. Kwa hiyo labda pia yamemvutia.
umempagawisha Harmonize.
Yeah, nimempagawisha afu simpendi.
We.
Na sijawahi kuwa yani nampenda na sitokuja kumfikiria. Yani ni mtu kwangu mimi namchukulia loko sana. Yeah.
Harmonize anatamani kabisa aache alama kwako.
Hakuwahi kuzungumza kama anataka aache alama kwangu, ila kwenye unajua sisi wote watu wazima eh? So SMS yake inazungumza kwa sababu umetoka tulivyokutana pale Tabata sikuwahi tena kukutana naye. Ni mtu ambaye ndio hivyo anani check DM zangu, ni mtu ambaye ananishawishi, oh hutaki kuishi nini sijui anahitaji pale kwake. Konde Village sijui nini nini, siku moja njoo swimming sijui nini. Bro, swimming zinalipiwa Dar es Salaam kwa 5,000 tu, ukitaka kuogelea 15, 20, 35, pesa yako popote unaenda. Hasa sitaki kunifanya sijui na kiswimming chake. Wengine tumezoea kuoga mitoni. Umeona? Kwa hiyo kama nimezoea mtoni swimming naona kitu cha ajabu.
Kwa hiyo alisema muende ngoja kidogo.
Kwa hiyo alishawishi, anishtui.
Kwa hiyo alisema muende mkaoge pamoja kwenye swimming na Konde Village.
Yeah. Alitaka tukaoge wote.
We.
Eti nikaoge naye mimi. Yule sasa mimi naoga naye kipi? Au kwa lipi pale mimi mpaka nikaoge naye yeye? Au anataka kipi? Sasa wewe niambie, mtu anang'ang'aniza ukaoge naye swimming pool, eti njoo nikufundishe kuogelea. Mimi anifundishe kuogelea Harmonize kwenye maji? Hapo itakuwa kuna kitu anakitaka.
Huoni kwamba unapokuwa unaendelea kumkataa Harmonize, unamkataa Harmonize maana yake unajinyima umaarufu?
Bro, sihitaji umaarufu mimi. Sihitaji umaarufu kupitia eti Harmonize kwamba mtu fulani alitembea na Harmonize. Hiyo ni doa baya. Umeona? Yaani ni doa baya eti kwamba mtu fulani kapata ustaa kupitia mtu fulani kama wanavyoonekana wengine kina Tanasha huko tunawataja sasa hivi. Kwa sababu Tanasha tulikuwa hatumjui before. Umeona? Lakini alivyotembea na Diamond, kawa sasa hivi kawa na jina kwa sababu ya nani? So mimi hapa kama mimi nitasimama kama mimi. Lakini eti sio kwa ajili ya mapenzi yake nidanganye. Na yule sio labda ananipenda kweli. Ni mtu ambaye labda alitaka tu kumaliza hisia zake au vipi. Lakini baada ya kunikosa ndo anazidisha nini? Force.
Hizo ndio DM ambazo alituma Harmonize.
Yes, na imani hapa unaziona message ya mwisho hii hapa ambayo ilikuwa mwisho wa, yani kama kesho inaanza Ramadhani, ametuma hii hapa ambao ananipa mwaliko ambao watafanya iftar. Sasa sijui kashafanya ama vipi. Nikuulize wewe sasa.
Harmonize
Yeah, huyo huyo Harmonize.
anataka uende ukashiriki iftari.
Anataka nikashiriki iftari kwake, ambao ndio hiyo baada ya kuniambia mambo ya swimming, kuogelea, sijui nikaogelee naye hapo Konde Village, sijui nini nini, mambo mengi, mambo mengi. Yeah, si unajua mtu anapohitaji kitu, anapohitaji mtu kitu lazima atatumia kwa force zozote. Lakini akishaona huyu huna time, akishaona huna time naye, huna nini, atatumia chochote, atatumia chochote kudanganya, na hatoishia hapa, ataendelea.
Huyo Diamond akaimbe kwaya kwa Mwamposa. Sina uhakika kama kuna msanii anaweza akatokea wakuja kuchukua nafasi ya Konde Boy. Nyange natumaini atakuwa vizuri zaidi akienda kuimba nyimbo za kwaya kwa Mwamposa.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko.
PTV Tanzania, PTV Tanzania. Enjoy.